Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipatia nafasi. Naunga mkono hoja iliyoko mezani. Kwanza kabisa nianze kwa kuishukuru serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu. Lakini pia Mheshimiwa Spika, nitumie nafasi hii kuwaomba Watanzania wote tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais wetu ili Mungu amwezeshe kumpa maono, maarifa, busara na hekima ili ajue namna bora na ambayo inastahili katika kuwaongoza Watanzania. Kwa sababu kama Mwenyezi Mungu anaweza kutupa fumbo tusiweze kuijua kesho yetu tunapolala, ni imani yangu Mwenyezi Mungu anaweza kumsaidia kumpa maono yaliyo matakatifu na maono mazuri Mheshimiwa Rais namna ya kuwaongoza Watanzania kuwafikisha pale wanapopataka. Mheshimiwa Spika, nishukuru kwa ajili ya hatua ya kwanza ya ujenzi wa hospitali yetu ya wilaya, lakini kituo cha afya Msangano pamoja na kituo cha afya cha Mkulwe. Mheshimiwa Spika, naomba nijielekeze kwenye hoja yangu ya leo kutoa changamoto zangu ambazo zinawakumba wananchi wa jimbo la Momba. Mheshimiwa Spika, kupitia bunge lako tukufu, naomba niseme kwamba huduma ya afya kwa wananchi wa jimbo la Momba kikweli hairidhishi na ni hafifu. Mheshimiwa Spika, tuna changamoto nyingi sana ambazo zinatukumba ndani ya jimbo la Momba. Cha kwanza ni upungufu wa dawa kwenye zahanati zetu, kwenye vituo vya afya. Na ukiangalia hatuna hospitali ya wilaya, lakini hata hospitali ya mkoa ambayo tunaitegemea labda tunaweza tukaitumia kwa ajili ya rufaa iweze kutusaidia, bado pia ina changamoto. Lakini changamoto nyingine ni vifaa tiba. Lakini changamoto nyingine ni ukosefu wa watumishi, watumishi kuwa wachache. Imepelekea hata mtumishi anapopata likizo yake ambayo ni staili yake, analazimika kufunga zahanati ili aende kwenye likizo yake, na wananchi wanakosa huduma. Na wakati mwingine inaleta ugomvi na wananchi kuona kwamba walistahili kuendelea kuhudumiwa, lakini mtumishi hayupo, ili hali huyu mtumishi ilikuwa ni haki yake kwenda likizo. Lakini Mheshimiwa Spika, pia changamoto hizi ambazo zimeendelea kutupata zimepelekea hata wakati mwingine kuwepo na mchafuko, kuzidi kwa imani za kishirikina kwenye jamii zetu, kwa sababu wananchi wanapokosa dawa kwenye zahanati, kwenye kituo cha afya, na ukiangalia sisi wengine majimbo yetu ni ya vijijini, mtu atoke Siliwiti Mkomba kuja kufata huduma kwenye kituo cha afya cha Kamsamba, pikipiki tu anabidi atumie shilingi 40,000. Mwananchi kutoka Kamsamba kwenda Vwawa anabidi atumie nauli zaidi ya shilingi 15,000, na wakati mwingine ni kipindi cha mvua, barabara hazipitiki. Kwa hiyo kutokana mwananchi anaona swala la afya halina mbadala, anaona atumie njia yoyote ile kwa ajili ya kutafuta afya. Mheshimiwa Spika, ninao mfano mzuri wa katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi alipata ajali pamoja na mwenezi mwaka jana mwezi wa 5, wakavunjika miguu mara mbili, lakini kutokana kwenye kituo cha afya cha Kamsamba hakuna hata x-ray ambayo angeweza kupimwa kuona inabidi apate huduma ipi, akalazimika kwenda kwa waganga wa jadi, na mpaka sasa hivi katibu huyu hajapona. Sasa swali, kama huyu tu ndio kiongozi ambaye wananchi wanamuona, kwa unaweza ukaona namna gani ambavyo vifaa tiba, kutokuwepo na dawa kwenye zahanati zetu na kwenye vituo vyetu vya afya vinawafanya wananchi waendelee kutafuta njia nyingine mbadala ya kutafuta afya zao. Ombi langu kwa serikali, tunaomba sana zahanati zetu ambazo ziko ndani ya jimbo la Momba zipate dawa za kutosha, vifaa tiba tuweze kuvipata, uweze tutapata kutoka kwenye Wizara ya Afya au Wizara ya Afya wataongea na TAMISEMI, vyovyote vile itakavyokuwa. Ni matumaini yangu kuona wananchi wa jimbo la Momba wapate afya stahiki ili tuweze kupambana kuendelea kuijenga jimbo letu. Lakini Mheshimiwa Spika, pamoja na kukosekana dawa pamoja na vifaa tiba kwenye zahanati zetu na vituo vya afya, bado hata kwenye hospitali yetu ya mkoa wa Songwe ambayo ndio tunaitegemea kama hospitali ya rufaa kwa ajili ya kutusaidia, hakuna huduma. Huduma zipo lakini haziwezi kufanya kwa ufanisi kama inavyotakikana. Hakuna vifaa tiba kwenye Hakuna vifaa tiba kwenye swala la mifupa, hakuna madaktari bingwa wa watoto, hakuna daktari bingwa wa upasuaji, hakuna madaktari bingwa wa magonjwa ya ndani, hakuna wauguzi wa kutosha, lakini hata vifaa ambavyo vinabidi viwasaidie watu ambao wana changamoto ya mifupa hakuna. Mheshimiwa Spika, kwenye zahanati zetu unaweza ukakuta mgonjwa anaenda hakuna hata kipimo cha kumpima BP. Imepelekea wananchi hawa wanapata BP mpaka wanaparalyze. Wanaparalyze, wazee wako wengi kule, kila wakati kushinda kwa waganga wa jadi wakifikiri wamelogwa. Lamba lamba wanatusumbua kila wakati, kwa sababu kila mtu anasema huyu kaniloga, huyu kaniloga. Lakini kama dawa zingekuwepo za kutosha, watumishi wako wa kutosha, wakawahudumia wananchi hao inavyotakikana, sidhani kama kuna mtu yoyote angeenda kutafuta njia mbadala huko mahali pengine ambapo hapafai. Lakini pia ushauri wangu kwa watu wa Wizara ya Afya, kipo kitengo kwenye Wizara ya Afya ambacho kinawatambua hawa watu wa tiba asili. Tunaomba wale watu walioko kule ambao wanatoa hizi tiba asili, Mheshimiwa Waziri, toeni wito wa namna ya kuwasajili ili tuwajue ambao nyie mmewaona hao ndio wanafaa, wanatambulika na watu wa NEMLI ambao wao wanafanya utafiti kwamba hizi tiba asili ndio zinafaa. Huko mitaani ni ugomvi, kila mtu kaniloga, kila mtu kaniloga, watu wanauana. Hivi ni nani mimi nitajua huyu kaniloga alafu nimwache? Umeona? Mtu anajua fulani kamloga na yeye anaona mimi siwezi kumloga, anaenda kumkata mapanga usiku. Kwa hiyo kutokana na huduma mbovu za afya ambazo ziko kwenye jamii zetu zinafanya hivyo vitendo viendelee kushamili. Lakini huduma za afya zikiboreshwa, huduma za afya zikiwa nzuri, mtu akaenda hospitali amevunjika mguu akapata huduma, sidhani kama atawaza kwenda kumtafuta mganga wa jadi. Mganga wa jadi atakuwa ni nini? Unaweza ukaenda mbunge kufanya mkutano wa hadhara, lamba lamba akapata wafuasi kuliko hata wewe kiongozi ambao unaenda kuwaambia mambo mazuri. Lamba lamba amejaza watu kwa sababu gani? Anatoa madunguli. Huyu wewe hapa unauma mguu kwa sababu huyu alikuloga. Wewe hapa ulivunjika mguu hauponi kwa sababu hivi. Sasa huyu ataponaje wala hata hajapimwa, usikute hata mfupa umeoza. Sasa hivi kwenye hospitali yetu ya mkoa wa Songwe tunaye mwananchi ambaye amekaa zaidi ya miezi 6. Alivunjika mguu, ameenda kwa waganga wa jadi, amekaa huko hajapona, mfupa sasa hivi unaoza. Lakini kungekuwa kuna x-ray kwenye vituo vyetu vya afya, akapata huduma inayostahili, kusingekuwa na hii migongano kwa ajili ya kuendelea kufanya jamii zetu ziende kuchafurika.
Haya, asante sana mheshimiwa, kengele ya pili ilishagonga.
Lakini
Asante sana.